XtraBonus, au sio? Hichi ni tuseme kipande ki extra kiongezo. Speaking of kiongezo mzee, pale high school wewe ulikuwa ni mtu wa surplus kweli?
Mm. Mm. Ah, mwanangu pale ilikuwa huwezi survive bila Saplo.
Ilikuwa inaitwa surplus.
Mimi Saplo Warriors. Ilikuwa inaitwa Saplo Warriors.
I see.
Ilikuwa lazima ile urudie.
Favorite cook alikuwa anaitwa nani? Yule ambaye ulikuwa unajua kabisa yule nikimuona pale hata kama sina kadi lazima atanisoti.
Akaitwa Abedi.
Abedi. Abedi Karume.
Abedi yule siku. Kuna siku anshawi asi Abedi Karume, yule alikuwa anaitwa Abedi tu.
Wewe wamjua Abedi Karume? Okay.
Ashaificha ilikuwa ule mkate ile boflo ile.
Pole pole ndugu yangu, pole pole pole. Mkate huo unakuchoki huo.
Abedi Abedi kwadzika Abedi. Wacha nisimwongelee tena we.
Okay.
Mgiriama huyo.
Tuendelee. Kwa hivyo alificha mkate?
Ashainisaidia kuficha mkate kwa nini, unaona hii venye hii shati ile ya shule ile short sleeve ile. Sasa unaifinya unaiweka hapo kwa kwapa hivi na naenda kudish. Tumeona mengi shuleni yani.
I see. Hatari. Naona jezi ya Arsenal hapo mzee. Wewe mwana Arsenal ama top of the table nyinyi ndio ambao mnajifanya kwamba yani ubaya wenu yani ngoja kama ni Man U, ubaya wenu mukishinda.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ah, Mungu wangu.
Kiburi FC.
Ai, ai.
Lakini jamani, nani ambaye ashaikuwa juu na haringi? Ukiwa juu lazima utajisikia jamani.
Wako wanaokuwa juu alafu waringi mchimba shimo, unajua lazima anze juu ndio ende chini.
Nani huyo? Si ndio?
So haizi kuringa yule unajua.
Lakini unajua pale juu anasikia poa tu, ako tu easy kuliko yule mwenye ako ndani tu, unaelewa? Pale juu yani raha tu, hata utupi. Unajua ndani ukichomba lazima urushe juu huko.
Nje.
Lakini ukiwa pale juu yani easy tu, unaringa bado.
Easy, easy.
Ukiwa juu lazima uringe.
Kweli, kweli. Mtashinda cup eh?
Wacha nikuambie basi, Manchester United EPL winners 2020-2021, Manchester United FA Cup winners 2021, Manchester United Europa winners 2021.
So unaona kibri hiyo, kibri, the kibri that I was talking about.
Nimekuambia hizo tatu yani.
I say.
Alafu Manchester United UEFA Champions 2022 sasa.
Safi, haina kesi. Hivi box ambayo umeifanya ni remix ama ni original?
What do you mean remix yani? Ni ya ukweli.
Yani aseti ni yani umeipiga yani tuseme leo ni Friday kwa mfano.
Oh, repeat, oh, repeat.
Repeat, ni remix ama ni original?
Hapana, hapana. Once and for all.
Ai bro.
Sure.
Kweli?
Kweli yani.
True story.
Na sikudanganyi.
Unajua namjua mama, naweza muuliza.
Au usiogope wala.
Kwa hivyo hujawahi kupiga remix?
Ni utokea. Utokea.
Okay.
Ingawa sipendi sana. Wajua mimi Muislamu bana. Alislamu nadhif.
Nadhifu.
Uislamu ni usafi.
Okay. Sawa. Zamani ilikuwa tunachaguliwa wapenzi. Sawa, unapata baba ama mamako anakuambia kwamba mimi babako nilikuja nikamuona ile siku ya ndoa, na ndio hivyo ikawa tu, ikaenda ikawa ukaja duniani.
Mm, mm. Mm. Mm.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Mm.
Netflix and chill, oya inakuaje mazee kutuma fare nini na nini. Zile enzi na sasa hivi gani ndo unaona kwamba ndo fresh?
Sasa hivi burudani mwana. Mambo yao kuchaguliwa, waletewa tu dude from nowhere tu bana, hapana, ilikuwa ileti shangwe.
Haileti sukari.
Wajua sasa hivi bana tuna fursa, tuna sample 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 mpaka wanasema yes ndio huyu.
Huu ndio wenyewe.
Na huyo mwenyewe ndio mwenyewe pia unaweza amua contract 1 month. Sasa hivi sherehe.
Lakini unajua kama zile unaona kama ulivyosema hapo contract 1 year, 1 nini, 1 month, si ndio? Wale mpaka sasa hivi bado wako pamoja. Kwa mfano kama mamako na babako, si ndio? Wako pamoja mpaka sasa hivi.
Mm. Mm.
Don't you think that's, yani enzi zile ndio ilikuwa mapenzi ni yale ya kikweli kweli?
Hamna mapenzi hapo kwa sababu umeletewa. Wajua mapenzi ni kitu ambacho unakichagua mwenyewe kwanza, ndugu yangu, niuelewe hilo.
Okay.
Unaona sasa ile ni kasumba aliyekewa kwamba wewe ukichachana na huyu ni kambe umeenda kinyume cha mipangilio ya wazazi. Kwa hivyo kambe utakuwa na laana fulani.
Okay.
Sawa, liingishwa ambao ni itikadi ambayo imepitwa na wakati.
Okay. Kwa hivyo usingependa irudi, imeenda iende yuye ama ayuyi.
Hiyo isirudi mjomba hiyo. Yenye irudi ile wa Masai tu ya kwa mshale nje.
Naijua, ni true story.
True story hiyo.
Da, I see. Yaani umetoka mishe zako unarudi unapata mshale pale, inabidi unatulia tu, kiroho safi tu.
Mm. Una relax tu. Si ndio?
I see. Speaking of vitu vya zamani zamani, bado mimi nitakupatia mfano. Nikiwa mdogo ilikuwa na image ya Mungu kwenye akili yangu kwamba Mungu anakaa kiaina fulani hivi, kwamba anakaa mtu mkubwa alafu amevaa kama cowboy hivi.
Mm. Mm.
Sasa amevaa cowboy, alafu cowboy yenyewe ni ya black, pia itwaje ile nguo pia ni ya black, lakini kwenye sura pale Si kuwa sura inakuja ya Mungu. Kimpango wako wewe, labda ushawahi imagine Mungu yuko vipi, ni mwanamme ni mwanamke? Najua hiyo italeta issue na dini, lakini hebu nipatie tu usemi wako kuhusiana na issue, ndugu yangu.
Sana. Yani okay, tuseme hatutaingia sana sababu pia mambo ya kufru kufru pale.
Yeah.
Lakini obvious kama venye unasema, hata pia mimi nilikuwa na hiyo image, yani wajaribu kuimagine how God is yani. Mi sasa nilikuwa na picture yani kwamba yani ni unaona, ushaona ile kambe ni mtu lakini kambe ako na ile mabawa hivi, unaelewa?
Ah, kama mawings fulani hivi makubwa.
Anaweza amua tu mvua inyeshe ama unaelewa?
Ah, kwena jua. Okay.
Yani kwa naona kitu kama hicho yani, ana ile alafu ana base.
Ah, okay.
Nilikuwa nimeweka ile ya base.
One time. Kwa hivyo kama ni base ni mwanamume, kwa hivyo kwa shamba kwamba ni mwanamume.
Mwanaume alafu anaongea na yeko kwamba Hassan, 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 utakufa, utakufa, utakufa.
Hizo ni movie za Kindi. Hizo ni movie za Kindi, ndugu yangu. Anyway, we are living in the social media era, si ndio? Kwamba era, I mean. Na sasa hivi yani kitu tumefanya sasa hivi haraka upesi within 10 minutes kishafika majuu States kule kwa Trump. Ah, ni Biden siku hizi, eh? Do you think ndio inaitwa social media, but do you think social media sio social? Yani imefanya watu ndo wakawa apart zaidi. Ama mtazamo wako ni gani?
Okay, social media naweza sema okay, kuna bado imeleta watu pamoja na imepeleka watu apart at the same time.
Okay.
Kwa sababu gani? Unaona mara nyingi hata ukiwa pale labda ukiwa maskani vile base, kitambo ilikuwa kabla ya social media, watu walikuwa wanapiga story pamoja ama nyumbani sitting room, watu story, kila mtu story pamoja.
Yeah.
Lakini wakati wa huu utandawazi vile unapata tu hata kila mtu yani unaweza pata familia, kila mtu ako tu Insta, kila mtu ana post, unapata tu sister yako anacheka.
Yeah. Ah.
Uelewi ni nini anacheka nini, hayuko pamoja na wewe, lakini ako pamoja na watu 256 wa Hot Chicks Association group yao, unaelewa?
Unashangaa ni nini? Anakucheka wewe ama? Kwa sure sio wewe mzee hiyo.
Yeah. Asi nakwambia ni example yani. Yani so wako pamoja na wenzake 256.
Okay. Lakini sio pale yani, virtually.
Lakini nyinyi pale
Virtually.
so ime add na kuminus at the same time vile.
Okay. Imetumia BODMAS tuseme. Imetumia BODMAS.
Brackets of division.
Safi. Tukisalia hapo kwa social media, kuna siku Ambwene Yesaya, you know him, right? AY, si ndio?
AY.
Speaking of AY, ngoma gani yake ambayo unaipenda sana?
AY yenye ambayo naikubali sana ni ile yake na Mwana FA ile. Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo, one time. Asa habari yenyewe hapa ni gani? Kuna siku aliposta akasema we are a sad generation with happy pictures. Hivyo tu ambavyo iko mzee wangu. What do you think about that?
Yaani mwana sijui alikuwa anaongelea mimi. Unacheki yani. Baadhi yani ni real ya sana ukicheki yani mimi sikudanganya yani. Mi na wale wanangu wa karibu miongoni mwao, hata wewe ukiwa mmoja wao, we mwanangu sana.
Sana sana.
Yani sasa hivi wale ambao hawakujui rasmi wanakuona kwenye mtandao, yani unawatesa sana.
Najua where you're driving at.
Unacheki?
Najua where you're driving at.
Natumia tu kama mfano hai, unaelewa?
Okay.
Si wewe ni miongoni mwao na wale wanangu wengi ambao nawajua mimi wote, yani kina baba la baba wote unajua, Susumila wote yale, Faza, unaelewa?
Father.
Mara nyingi tunasema mtandaoni we sell the best, unaelewa?
Okay.
Tunaamua na shati kali na nini kali napiga nayo picha pale, lakini labda hata sijamaliza kuilipia.
I see.
Unaona pale mahali ambapo napiga picha labda nimeirentisha tu labda.
Ah, ile nguo labda hata nimeirenti, si ndio?
Mahali napiga picha penyewe pia labda si kwangu. Kuna wenyewe anasemaje yule mwingine anaitwa Lava Lava yule. Alisema tunapiga picha Madale, tunalala wapi huku Temeke.
Tunaishi Temeke, Temeke.
Kama twende tunasema tunapiga picha Kileleshwa,
Tunalala Kitengela mavumbini.
Kitembela mavumbini. Unacheki ile sasa.
Kwa hivyo in short wewe unasema it's true.
It's true, yani ni real sana tena zaidi imegonga the other gender.
Okay. Magaldia.
Madada zetu yani da
Mimi si pandagi matatu.
bwana we
I see, one time. Tukitoka kwenye masuala ya social media, mpira, na you are a very big fan of mpira, na wewe mwenyewe pia unacheza mpira na unapenda mpira.
sana. Ball.
Bola, unapenda ball sana, si ndio?
Kucheza.
Nishaikuwa maskani na nikasikia mtu akifanya comparison, akisema kwamba Messi Alikiba, Cristiano Ronaldo Diamond. Yaani hapo kama hujaelewa mpaka sasa hivi naweza kubreak it down kwamba Lionel Messi, Alikiba natural talent.
Talent.
Sawa. Cristiano Ronaldo, Diamond talent iko, lakini lazima unajua tu bidii fulani hivi.
Bidii kiasi ile.
Tuanzie hapo kwanza. Do you believe that's true?
Wajua mimi sasa hapo inakuwa personal kidogo kimpango wangu, kwa sababu mimi yani mi die hard sana wa
Cristiano.
baba watu sita, Chibudi Chibude, Diamond Platnumz yani, unaelewa?
Ah, Chibudi Chibude.
Yani mimi na believe okay, hapo Alikiba mnoma na namkubali mkali sana tena yani, lakini hapo kusema kwamba ati yeye ndio Messi, kimpango kwamba yeye ndio ana talanta zaidi tu, ni vile hana bidii.
Kuliko.
Mi na believe Diamond ndio mwenye talanta zaidi na pia ana bidii zaidi.
True story. Kweli.
Sure.
Kwa hivyo yani yale mavokali ya Alikiba yale Diamond.
Kwa Alikiba anaimba, anaimba sana. Alikiba ashaipiga vitu kama Baba Lao, ashaikupigia vitu kama Kanyaga Kanyaga, lakini ni kuimba shule noza siso minoza nini, anaimba bado.
Hajawahi. Mediocre, si mediocre amepiga juzi. Okay.
Unaona talanta, Kanyaga Kanyaga, mara kidogo the one, yani mara ameimba mara nini, unaelewa?
Lakini Diamond kanyaga kanyaga. Dangote. Okay. Anakupatia variety fulani.
So kwa hapo labda uniambie kwamba ni Cristiano ni Diamond, si ndio?
Avuchi nimesema hivyo.
Ambao hiyo ndio ukweli, sawa. Halafu Alikiba mweke labda na anaitwa nani huyu?
Neymar.
So Neymar hata.
Lukaku. Beckham nani sasa?
Yani ukule Ulaya labda unaweza sema nani? Mtu wa Arsenal yoyote.
Unaulafa sana, unaulafa sana. Anyway, hivi kurauka ushakuzoea mzee wangu? Maana unajua ulikuwa jioni, sasa hivi maisha asubuhi, ushakuzoea ama bado inakutatiza sana?
Mwana ile haina kuzoea, mimi sidhani.
Walai.
Sidhani kama inakuzoea yani. Kuna vile tu unapata ile hatujamaliza mwaka, tamaliza mwaka mwezi wa 7.
Ai, ushamaliza mwaka saizi? No, okay.
Maana tuliingia pale mwezi wa 7 pia. Kwa hivyo hapa tuseme kama mwezi kama wa 5 hivi kama sikosei.
Kwa hivyo ile alarm ikipiga daily wasema, ah, maye maye maye.
Yani inauma ile, lakini unajua jamani, hii ndio inatuweka mjini. Ni it's either nirauke ama rudi Kwale nikageme mnazi.
Itafanyaje sasa?
Sasa nichague mawili.
Zuchi. I say. Correct me if I'm wrong, ha? Na kuna kama ulivyosema mimi ni mshikaji wako na tunajuana ndani nje, nje ndani. Mara nyingi nishai kusikia kusema kwamba mi sidhani kama nitakuwa sugar boy for the next 30 years.
Sure.
What do you usually mean by that? Tuanzie hapo kwanza.
Kwa sababu unajua ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakifikiria zaidi sana, kwa sababu unafikiri ukiangalia Sugar Boy ni jina ambalo limejifunga na hiyo neno boy. Who is a boy? Unaelewa?
Kijana kijana.
Kijana kijana vile. Sasa unajua miaka 30 ijayo tayari hapo nitakuwa mtu wa almost ma 60 huko.
I say, hivi tukipiga hesabu haraka haraka saizi tuko ngapi?
Kwa hivyo
Third floor, second floor?
no, tunaingia huko to almost yani third floor, yani ko late 20s ile ukifikiria tukiingia third floor ile.
Ah, okay.
Unaelewa?
Sasa kwa hivyo that's your main concern kwamba baada ya kama miaka 30 hivi hautakuwa the sugar boy ambaye utakuwa sana sugar man ama sugar daddy.
Sasa unajua yani obvious uzuri wa sanaa uko na ile leeway ya flexibility, yani kubadilika kama kinyonga yani. Sasa kwamba utabaki hivyo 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 mpaka sasa ukisikia yule Nameless wa Boomba Train na yule Nameless wa saizi tofauti sana, unaelewa?
Ni tofauti sana. True that, true that, true that.
Kulikuwa na anaitwa nani huyu? Rapture, alikuwa anaitwa nani? Rap Dam.
Rap Damu, yes.
Siku hizi nani?
Naiboy.
Si ndio? Tulikuwa na Rabbit.
Ah. King Kaka.
Tulikuwa taka Rabbit, tukakuja Kaka Sungura.
Kaka Sungura ya. Kumekuwa na evolution.
Si ndio? Sasa hii tuko na King Kaka.
Kwa hivyo pia sugar boy, sugar daddy, sugar ma.
Yani watu tu watulie tu, kuna venye itajileta yenyewe tu.
Au sio? Safi. Tukimalizia ndugu yangu, kwanza shukrani sana kwa kutenga muda wako mzee wangu. Sio najua kwamba sasa hivi kushatoka show Mwashumbe na Sugar Boy pale maisha ya asubuhi, si ndio? So far so good, eh?
Sure. Amazing sana, no maremoko.
Taa zimewaka.
Na maremoko, yani hamna lolote.
Au sio? Yaani unaona kivumbi.
Hamna namna. Mbaya ile.
Nataka nikutajie kitu alafu niambie what comes to your head, the first thing that comes to your head, sawa? Anything, sawa? You ready?
Ready.
Fair.
Kukuliwa.
Sabina. Sabina ndugu yangu. Eh?
Ina nikuja tu klabu fulani katikati ya mji.
Usinitajie maneno. The first thing that comes to your head. Sabina.
Si ndio? Si ni klabu tu katikati, klabu katikati ya jiji la Nairobi.
Clinic Club. Okay. Inaitwa Sabina. Ah.
Sabina Joy.
Sa traffic.
Jam.
Jam, eh? Missionary.
Unaweza taja yenyewe nimekuja mara ya pili.
Mara kwanza first take.
Missionary.
Stingo fulani hivi ya masuala mengine ya kiutu uzima.
Oya, akili yako chafu sana. Cheki. XtraBonus, au sio? Tukutane next time. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. One time for the two. Mwananguze.